Kuna takwimu nyingi nimeshuhudia kwa macho yangu. Kuna Wakristo wengi ambao wanaacha ibada, wameacha kanisa, wengine wamekufa kiroho kwa sababu ya Wakristo wenzao wamekuwa ni mwiba kwa wenzao, pasipo kujua kwamba hiyo lifestyle yenu, hiyo tabia zenu ambazo mnazionyesha ndani ya kanisa, kuna watu wengine mnawadisappoint sana. Wakristo wenzenu wanaacha, wanakata tamaa. Kwa mfano, moja ya sababu kubwa sana inayosababisha kudhoofisha kanisa sana na kufuzisha watu walio ndani kutoka nje kanisa, watu wengi, Wakristo wengi, asilimia kubwa, sio wote tena, lakini asilimia kubwa, moja ya sababu inasababisha kufukuzisha Wakristo wengi kuchukia ibada, kumekuwa na maneno maneno mabaya ambayo yanakatisha tamaa watu. Tumezoea kanisani mahali pa kupata faraja, kanisani mahali pa kutiwa moyo, kanisani mahali ambapo unakutana na marafiki ambao mnaamini imani ya aina moja, ambao mtatiana moyo, mtafarijiana, mtasaidiana na kusapotiana, lakini kulindana na kusafishana na kutegemezana na kusaidiana imekuwa vice versa. Kanisani eneo kubwa imekuwa ni sehemu ya stress. Kwa mtu akija kanisani anawaza stress. Mimi nimekutana na watu kadhaa, kwa nini uendi kanisani? Anasema kanisani nikiwaza kanisani tu nawaza kuumia. Kwa nini? Sema lile kanisa limezidi maneno. Na ndio maana umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi wapendi uongozi kanisani? Kwa sababu akienda huko stress. Kwa mara kumi tu aje kama Mkristo wa kawaida, akishasali toa sadaka huyo anaondoka zake. Maana akibaki tu hivi atajazwa maneno, atachafuliwa kwa namna ambavyo hataki. Mtu sasa ili awe salama anaamua kuondoka tu. Hata viongozi wengine nimeshuhudia, hata watumishi, akishamaliza ibada tu, jamani kuna jambo libaki lolote? Hamna, huyo anaondoka. Kwa nini? Akibaki atajeruhiwa tu. Hiyo ndio hali ya kanisa ilipofikia. Kwa sasa hawa Wakristo lazima wajue ya kwamba mfumo wa maisha yao juu ya Wakristo wenzao, ukiwa mbaya unawatoa watu nje, lakini pia ukiwa mbaya unawafanya walio nje wasiingie ndani. Moja ya sababu nyingine inayosababisha kanisa kudhorofika, kanisa kushuka, kanisa kukwama, kanisa kufa, kanisa kutokuwa na radha, kanisa linalosababisha watu kuwaondoa nje. Mara nyingi fuatilia, sababu moja hapo ambayo imefahamika, na hii ni tafiti ambayo imefanywa na mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, Wakristo na watumishi husika wa hilo kanisa wanapokuwa nje ya kanisa huwa wanaliongeleaje hili kanisa? Wanarosali wanaliongeleaje? Kwa sababu kikawaida ukiwa nje unapokutana watu ambao hawapo kwenye kanisa la kwako, lazima ujifunze kuongea positive things juu ya kanisa lako. Lakini cheki, mtu ingia kanisa unakutana na mtu, vipi bwana asifiwe sana, ya kuna siku nitakuja kuja kusali kanisani kwenu, lakini au labda nataka nihamie huko. Nikamwambia usihamie. Nini? Lile kanisa ni jeneza, ni kaburi linaloua huduma za watu. Ukienda pale kanisa limejaa wachawi, kanisa limejaa wazinzi, yani watumishi wote pale ni vilaza wa kiroho, yani hamna kitu, wanalala tu, wanapokea mshahara tu, hawafanyi kazi. Yani ukienda ukitaka uwe bored, nenda kanisa lile. Nakumbuka na sali kanisa, automatic anasimama kuwa fence, ukuta, anazuia watu kuja ndani. Na kikawaida hata ungekuwa ni wewe, hauwezi kujoin kwenye kanisa ambalo lina sifa mbaya, kwa sababu sifa mbaya ya kanisa ndio itakuwa sifa mbaya ya Wakristo. Na ndio maana jifunze kuongelea mambo mazuri kanisani kwako. Jifunze kuwa agent mzuri, kuwa mtu ambao una publish kanisa lako, kwa maana kumpublish Kristo ambaye yuko ndani ya kanisa hilo. Lakini elewa ya kwamba Mkristo unao mchango wa kuonyesha na kubadilisha kanisa, kwa maana walio ndani wasitamani kutoka nje, walio nje wakavutiwa ndani. Kwa mfano, Mkristo yeyote anapoonesha customer care nzuri kwa Mkristo mwenzake, amen, kwa Mkristo mwenzake anamsaidia. Aidha mwingine anapokuja anamsaidia, anampisha kiti, asema yuko tayari asimame kuliko mgeni akija asimame, anampisha akae then asimame. Yuko tayari mgeni akija Hana Biblia, hana kitabu cha nyimbo, yuko tayari kumpa Biblia asome na kumsaidia kumfunulia mahali pa kusoma asome, ili yeye akae, ili ile aone kwamba yes, nimepata watu ambao wanakea. Lakini cheki, umejaa ubinafsi, uselfish. Yaani Mkristo akifika hawezi hata kufuta kiti ili mwingine akae. Hivi unajisikiaje? Mtu anakuja, umekaa kwenye kiti, either wale wanaotumia viti vya plastiki au viti benchi kama kwenye. Umefika umefuta mahali pa kwako tu. Jaribu kufikiri, kuna mtu amekuja kukaa, alafu unamwambia oh, sole usikae. Unachukua leso yako tena nyeupe, unamfutia mahali pa kukaa. Umewahi kufikiri huyo mtu atakupendaje? Umewahi kufikiri mtu huyo anaweza akawaza nini juu ya hili kanisa? Lakini cheki, pambana na hali yako. Una henga chifu, futia kitenge chako.